Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole ameweza kufurahia sana. Juma Lokole ameweza kufurahia mno baada ya kuona bwana penzi la Hamisa Mobetto pamoja na Kevin Sowax siku ya jana kiliweza kuchafuka kwamba ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Hamisa Mobetto, lakini Kevin hakuweza kuposti chochote kwenye akaunti yake Instagram. Kitu hicho bwana Juma Lokole aliweza kufurahishwa nacho sana, akaweza kufurahia mno. Unaona bwana, akaweza kufurahia sana baada ya kuona hili penzi limevunjika. Juma Lokole kama ambavyo aliweza kusemaga mwenyewe kuwa waga hamuelewi kabisa Hamisa Mobetto. Kwa automatically hawezi kumuelewa pia na mwanaume wake Hamisa Mobetto, lakini waga anapenda sana kumfuatilia Hamisa Mobetto. Yaani ni mtu ambaye ameshasema kabisa mimi simpendi huyu mtu lakini kila siku lazima haishi kumfuatilia kwenye mambo mazuri, kwenye mambo mabaya, yote anakuwa anayajua. Unaona bwana. Sasa siku ya jana bwana, baada ya kukaa kimya Kevin Sowax hakuweza kabisa kumposti mwanamke wake na kumuishi happy birthday, kitu ambacho kiliweza kushtua mashabiki wengi sana na kila mmoja kujiuliza kwamba he, kuna nini jamani? Sasa hapa bwana Juma Lokole pia alikuja na kuposti alafu na kutia neno hapa kwa kufurahi kweli kweli, kuonesha furaha yake, vicheko kama vyote ambavyo Juma Lokole aliweza kucheka. Unaona bwana. So amekuja hapa na kusema kwamba mpaka sasa shemeji yetu Kevin hajamuishi dada yetu Hamisa Mobetto. Anasema mimi haya niliyajua isidingo, akaweka emoji ya kucheka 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 kucheka, mavicheko kama yote. Yakaja akasema pia kwamba hivi kumbe ukimposti mtu ndo kielelezo hai kuwa mahusiano yako bado yapo, Usipomposti maana yake yamekufa. Hizi mindset hizi jamani ndo zinafanya watu waishi kwa ajili ya kufurahisha wana social media. Yakaja akasema Juma Lokole please, tuachie mwakilishi wetu wa udangaji taifa, soon ataibuka kutuwakilisha katika taifa jingine. Anasema chezea kushindana na Diamond wewe. Do. Yakaja akasema pia kwamba mdangaji lakini anakuzidi wewe changudoa. Yakaja akasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe, sema unatamani kuwa kama yeye. Yakaja akasema wewe ndo mdangaji wa dunia. Kwa sababu kwamba na wewe hebu acha ushamba. Kila comment unasema anashindana na Diamond Platnumz. Huyo Diamond Platnumz ana kitu gani cha muhimu mpaka Hamisa Mobetto ashindane naye? Roho mbaya itakuua wewe. Anasema danga kwani kwamba mwacha dange kwani uchi ni wako. Yakaja akasema pia kwamba wewe naye roho yako mbaya, upo hapo anashindana nini sasa? Hivyo mtu mwenye husida bwana usifanye mambo yake, kwamba watu wenye husida bwana mtu asifanye mambo yake jamani, kwenda yamnyokee, mnaanza kusema mdangaji. Yakaja akasema kwamba woman of God, anasema kutwa kumsenkenya na kumtukana mwanamke mwenzenu, anasema kwamba huoni hata aibu few. Anasema kwamba shame upon you. Sasa kwamba siku zote mwanamke anamtukana mwanamke mwenzake kama hivyo kweli. Sasa kwamba nini ambacho kinaendelea? Sasa kwamba unatakiwa upone majeraha yako, wivu utakuwa kidogo kidogo. Yakaja akasema pia kwamba wacha, anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wacha where woman of God na furushi lako hapo nyuma kama kibuyu cha mwendengereko. Okay. Sasa hapo ameanza kumchamba kwelikweli huyu aliyeandika hivyo. Kwa sababu kwamba bila haya wala aibu unalitaja jina la Mwenyezi Mungu kwenye peji yako na mdomo huo huo unaotumia kutukana watu bila sababu. Shame upon you. Watu wako watoto wako wa kike watateseka kwa laana ya mama yao mshenzi kama wewe. Yakaja akasema pia kwamba wachawi imekuwa ni wengi mno, bora tu waweke mambo yao private. Yakaja akasema mbona Diamond Platnumz huwa hamuishi Dylan, kwani shida iko wapi? Yakaja akasema sasa tamuishi kwa lipi wakati mtoto ni wa Billnass. Yakaja akasema kwamba sio mwanae ndio maana huwaga hamuishi. Kwa sababu kwamba wewe naye, kwa hiyo wewe kipindi wanafanya mapenzi wewe ulikuwepo, mbona wewe umezaa na mume wa mtu? Okay. Yakaja akasema pia kwamba Mange Kimambi ashatuambia kinachoendelea, acheni wivu. Anasema kwamba mkashone sare.
Yakaja akasema anasemaje? Basi uwe unanisimulia pia dadangu. Yakaja akasema kabisa, waende wakatulie, wamekomeshwa, bonge la lovely. Video linakuja. Okay. Yakaja akasema kwamba hajaona bado. Anasema hajaona bado, si yupo Ulaya. Jamani, next week kule mbovu ipo chini mno. Sijui maana gani huyo. Yakaja akasema kwamba alafu umeona waki Haya bwana. Yakaja akasema kwamba si ila jamani, msimloge huyu dada. Yakaja akasema pia kwamba ashatuma pesa, kaeni kwa kutulia, ataposti akimaliza kazi. Yakaja akasema kwamba kweli leo tumeamini mmeumia sana kwa hili penzi. Anasema kwamba kazi kutwa kulisema na kulifuatilia. Yakaja akasema pia kwamba mwanangu sana huyu, tupo naye huku Ukerewe. Sema akapoteza simu yake kubwa. Eti Kevin Swax huko Ukerewe. Kwa sababu kwamba hivi JUMALOKOLE wewe ni jinsia gani? Au shemeji naye unamtaka nini? Yaani umeshindwa kabisa kuficha roho mbaya yako juu yake. Unatamani kuona na kujua nini kinaendelea. He, wanaume wameisha kweli aisee. Yakaja akasema pia kwamba tunashukuru kwa kufuatilia. Wacha tu, sio wewe uliye ambiwa siku ya leo kwamba sio wewe uliyeambiwa siku ya leo birthday party atavalishwa pete. Anasema kwamba lisilo kuhusu lisikusumbue. Anasema kwamba tulia umeze dawa. Yakaja akasema pia kwamba wanajua wanacheza na akili. Anasema kwamba wanajua kabisa hawa bongo ni wanafiki. Sasa kwamba so kaini kwa kutulia, mambo makubwa yanakuja. Hizo ni baadhi ya comment za watu kwa JUMALOKOLE. Unaona maoni gani bwana? Niwekee comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.